Ebana, Wema Sepetu ameamua kutoa yake ya moyoni ama kutoa ukweli wote kuhusiana na yeye. Unajua mara nyingi sana tulikuwa tunamdisi au kumhukumu kwa kile kitu ambacho sisi wenyewe tulikuwa hatuna uhakika nacho, tunakuwa hatuna, yani hatuna hata majibu nacho, ila kikitokea tu kitu Wema Sepetu amefanya hivi au hata zile gossip gossip au vile amezushiwa tu, basi na sisi tunayachukua yale yale, tunayakuza, tunayavumisha. Mwisho wa siku Wema anaonekana hivi, yani ni mtu wa hivyo, ni mtu hivyo, kumbe ni tofauti na jinsi yeye mwenyewe alivyo. Unajua ndo kawaida ya binadamu. Sisi hadi tukisikia kitu au hata kama tukisikia, yani ukiona tu ndivyo sivyo, basi tayari. Ukiona mtu ana kitambi, basi oh, Wema mjamzito. Ukiona tu hivi, oh, hivyo kapungua, oh, alienda India kukata utumbo. Kumbe hakuna kitu chochote ambacho kinamkuta huyu mtu au hakuna ukweli wowote. Yani ni kwamba sisi tunazusha zusha tu maneno. Iko hivi, Wema Sepetu ameamua kufunguka, yani kwa exclusive interview yake ambayo ameifanya kupitia application yake ya Wema App ambayo unaweza ukaidownload then ukakuta hiyo interview. Ni interview ndefu sana, amezungumza mambo yake ya maisha yake, vitu vingi ambavyo tulikuwa hatuvijui na vitu vingi ambavyo tulikuwa tunamhukumu kwavyo. Yani kaelezea maisha yake yote, maisha yake ya mahusiano, kuhusiana na tatizo lake ya kutokupata mtoto, kuhusiana na mwili wake, kwa hivyo wakati awali alikuwa bonge na vitu vingine kama hivyo. Amezungumza mambo mengi sana. Interview ina kama dakika kama 28 hivi, kitu kama hiko. Kwa hiyo utagundua kwamba ni interview ndefu sana, ukitaka kuisikiliza yani uache kazi ufanye kazi. Hivyo na mimi nimeamua kuchukua baadhi ya mambo yale ya muhimu ambayo ukiyasikia unaweza ukajua, kumbe Wema Sepetu ndo yuko hivi, kumbe hayuko vile na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna maswali ambayo alikuwa akiulizwa na yeye mwenyewe akawa akiyajibu kwa ukweli kabisa na ufasaha, na mengine inafika kipindi mpaka anajibu kwa emotion vile, unaona kabisa mtu analia na vitu vingine kama hivyo. Miongoni mwa swali ambalo aliulizwa ni kwamba vipi ikitokea Ali Kiba amekutongoza, je, utakubali au utakataa? Na vile unavyojua kwamba Wema Sepetu yuko na urafiki sana na Ali Kiba, na amesema kwamba yuko na urafiki na Ali Kiba kwa sababu yani ni kwamba baada ya Diamond kuachana na Diamond akaamua kutoa ushabiki kwa Diamond ili kumkomoa Diamond. Unajua vile tabia za maex, eh? Yani kwamba ukiwa na ex wako hivyo, yani ni kwamba hata kama mkiachana unajifanyia ni sitaki kufuatilia mambo yake, sitaki hata kama ni mwanamuziki basi simfuatilii yeye, sitaki kuwa shabiki wake na mambo mengine kama hayo. Alifanya hivyo Wema Sepetu ili tu design fulani hivi ya kumkomoa yule na kupeleka utimu kwa Ali Kiba. Kwa hiyo alivyoulizwa hivyo, vipi ikitokea Ali Kiba amekutongoza utakubali ama ni kweli? Akasema hawezi kabisa. Yani Wema sasa hapo ndo akajibu akasema hawezi kabisa kuingia ama kumkubalia kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Ali Kiba, sababu anaamini kwamba akiingia kwenye mahusiano ya kimapenzi ataharibu urafiki wao ambao upo. Unajua amedumu kwa muda mrefu sana. Kama ni, yani ni kama urafiki tu wa kawaida, hivyo kupeleka kwenye upenzi itakuwa sio kitu kizuri, na kama ni mapenzi basi at least angetokea huko kipindi cha nyuma, lakini sio kwa kipindi hiki cha sasa. Yani sio kipindi hiki kwamba ndo Ali Kiba amtongoze alafu akubali. Hapana, bora hata ingekuwa hiyo issue kipindi cha nyuma. Na anasema kabisa kama hawezi kumkubalia, kama akimkubalia ni ataharibu rafiki wao, kwa sababu wao ni marafiki na lakini wako na urafiki wa karibu kabisa na urafiki wao ni wa muda mrefu, kwa hawezi kuingia kwenye mahusiano na Ali Kiba. Aha, kaulizwa kwamba design fulani hivi kama unahisi kama Kanumba alikuachia laana. Yani design fulani hivi, yani yeye amesema kwamba yani anahisi kwamba kuna laana ya Kanumba ambayo bado inatembea kwake katika maisha yake, kwa sababu unakumbuka kipindi kile Kanumba alikuwa na mahusiano, marehemu Kanumba, I mean, ngoja tu niseme marehemu Kanumba alikuwa na mahusiano na Wema Sepetu. Sasa Wema mwenyewe anasikitika kabisa na kuhisi kwamba huenda Kanumba amemwachia laana, na sababu imemfanya Wema ahisi kwamba ameachiwa laana na Kanumba ni kipindi kile ambako yuko kwenye mahusiano na Kanumba. Wema kwa masikitiko makubwa amesema kwamba, na ni kitu ambacho tulikuwa hatukijui, ni kwamba yani ametoa mimba mbili za Kanumba. Yani Wema ametoa mimba mbili za Kanumba, alizitoa mimba mbili za Kanumba, na sababu iliyompelekea atoe ujauzito ama hizo mimba ni alikuwa ni mdogo, alafu hakuwa tayari kulea. Unajua we mwenyewe kuna stage fulani hivi ikifikia unatamani kukua na mtoto, lakini kwa kipindi fulani unajua kabisa mimi ni mdogo, alafu na mambo mengi ya kufanya, niwe na mimba sasa hivi mamangu atanifikiriaje? Kwa mimba ya kwanza ilipoingia akaongea na Kanumba, akakubaliana kweli, wakachoropoa ule ujauzito. Lakini mimba ya pili ilipoingia Unajua vile ukishatoa, wenyewe wataalamu wanasema ukishatoa ujauzito wa kwanza kizazi kinakuwa yani ni kwamba kama hakipo tight kivile. Kwa hiyo ukijamiana tu ukiingia tena kwenye hilo tendo unajikuta yani inakuwa ni rahisi sana kushika ujauzito kwa haraka. Kwa hiyo akajikuta akashika mimba nyingine ya Kanumba, lakini hiyo hakumwambia marehemu Kanumba, hakumwambia kabisa kama ana ujauzito. Alichofanya yeye ni kuchukua tu maamuzi peke yake binafsi, akaenda kuchoropoa ile mimba, akafanya abortion na vitu vingine kama hivyo bila kumwambia Kanumba. Kanumba alipofahamu kidogo ilikuwa mtito. Unajua vile unatoa mimba ya mtu alafu bila yeye mwenyewe kujua. Kwa hiyo kidogo kinakuwa maelewano yanakuwa hayako tayari. Kwa hiyo baada ya kutoa hiyo mimba, kizazi kilivyosafishwa, akashika mimba ya pili, akatoa bila kumwambia nani? Bila kumwambia Kanumba. Unajua sasa so anahisi labda ameachiwa laana na Kanumba kwa siku chache baada ya kifo cha Kanumba mwenyewe Wema anasema sasa siku chache baada ya kifo cha Kanumba au kabla, yani siku chache kabla ya kifo cha Kanumba, Wema alikuwa anampiga sana chenga Kanumba. Yani Kanumba akimwambia au akitaka waonane mambo hayawi hivyo, Wema analeta visababu sababu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo anasema kuna kipindi kabisa Kanumba alikuwa anamnenea maneno mabaya, yani kwamba we mwanaume wewe, nakudai watoto, yani nakudai watoto wangu. Ikafikia stage sasa yani akamwambia kabisa kwamba hutoweza kupata mtoto. Yani just imagine mtu anakuambia kwamba hutoweza kupata mtoto au anakuambia nakudai watoto wangu. Kwa ni jinsi gani vile yeye mwenyewe anakuwa fanya nini? Kaumia, yeye anakudai watoto wake. Kumbe alitoa mimba bila nini? Bila idhini yake. Alafu vile vile anamwambia kabisa kwamba yani akamwambia hutoweza kupata mtoto na mwanaume mwingine yeyote. Kwa hayo ni maneno ambayo Kanumba aliyanena kwa Wema kipindi ambacho wako kwenye mahusiano. Na ndio maana mpaka sasa hivi Wema anahangaika sana kupata mtoto. Huenda sababu ndio hiyo, amefanya kila jitihada lakini watoto ndio hivyo, mimba zinatoka. Kumbe akifikiria kule nyuma ameshatoa watoto wawili. Huenda hiyo ndio ilikuwa riziki yake kwa Mungu, ama Mungu alimpangia vizazi hivyo tu viwili afu yeye akaja akavitoa. Kwa hiyo ni kipindi ambacho hiki nini Wema mpaka kutoa huu ukweli wake, unajua ujue anapitia kipindi kigumu sana ambacho sisi hatujui. Sisi tunamhukumu tu kwamba oh, ashike mimba sijui nini, kumbe huko alichoropoa na ni kitu ambacho anajutia mpaka sasa hivi. Yaani hakuna kitu ambacho anakijutia Wema katika maisha yake kama hiki. Lakini kingine nilichoongelea ni kwamba anaamini kabisa kwamba Kanumba amemwachia hiyo laana, na anasema baada ya hiyo abortion sasa kizazi chake kikawa kama kimelegea hivi, ikawa akishika ujauzito unatoka. Na amesema kwamba hata mimba ya Idris ilitoka. Nakumbuka kipindi kile alikuwa na mahusiano na Idris Sultani, hivyo Idris na yeye akampa mimba hivyo, yani mimba ile ikatoka. So ni jambo ambalo linamtesa sana sana na anajutia na yeye mwenyewe, yani anajutia, unajua, na mwenyewe anajutia sana, na anasema huenda Mwenyezi Mungu alimpangia watoto wale, ila yeye akaja kuwatoa. Sasa hivi anahangaika, yani anahangaika, unajua, yani kuna stage kwenye hii interview alivyokuwa anajua, alivyokuwa anazungumza, unaona kabisa ipo ki emotion zaidi mpaka anatamani kulia. Unajua, yani unajua kabisa kwamba ni kipindi kigumu anachokipitia na anajutia yale makosa ambayo ameyafanya. Anatamani basi marehemu Kanumba angekuwepo basi angeafuta hayo maneno yake. Unajua kuna kufuta eh? Kama kuna kitu ambacho ulimnenea mtu, kuna aina ya kufuta kwamba yule mwenyewe aliyekunenea kwamba anakifuta, anayafuta yale maneno, then na yeye maisha yako yananyoka. Lakini hata yeye mwenyewe Wema akiamua kuyafuta anayafuta. Anaenda tu msalabani, anapiga magoti mbele za Mungu, anamwambia Mungu, naomba yale maneno ambayo aliyanena, au anaenda kabisa kwenye makaburi ya Kanumba, then anasema hivyo kwamba yale maneno ambayo alimnenea Kanumba basi yafutike. Mimi nahisi maisha yake yataenda vizuri, hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Kwa sasa hivi anahangaika kabisa, yani anaongea kwa uchungu, anaumia kabisa akiwaona marafiki zake wana watoto. Lakini vile vile amezungumza kuhusiana na matibabu yake, ambapo mpaka alienda India watu wakaanza kusema kwamba wao ameenda kukata utumbo. Kwa kweli hii kukata utumbo ilizua baraa sana. Yaani ni kwamba ilizungumzwa sana kwamba Wema ameenda India kukata utumbo bila watu kujua ukweli wa kwamba Wema ameenda kufanya nini. Asa Wema mwenyewe ametoa ukweli wake ya kwamba hakwenda kukata utumbo bali alienda kupunguza mwili wake. Yaani ule mwili wake unajua alikuwa tipo tipo, yani alikuwa na mwili kiasi cha kwamba mpaka unamchukia sasa, na hata yeye mwenyewe alikuwa hajipendi. Hivyo akaenda kule kupunguza mwili wake. Unajua huko ukitaka kupunguza mwili wako unaupunguza, ukitaka kushape vile ambavyo unataka wewe unaushape. Lakini yeye mwenyewe anasema kwamba hakukata utumbo, na sababu za huo mwili wake kufutuka kiasi kile ama kipindi kile alivyokuwa bonge, yeye mwenyewe amesema kwamba kuna dawa ambazo alikuwa anatumia kwa ajili ya kupata mtoto. Yaani alikuwa kila akienda hospitali kwa ajili ya matibabu ili basi kizazi chake kikae vizuri, aweze kushika ujauzito usitoke na aweze kupata mtoto au aweze kushika ni even.
Alikuwa anapewa dawa. Kwa hiyo zile dawa zilikuwa zinamfanya, yani matokeo yake zilikuwa zinafeli, lakini zikawa zinampa matokeo ya kuongezeka sasa mwili. Kwa sababu kila akienda huko anapewa dawa, kila akienda huko anapewa dawa. Kwa hiyo zile dawa zikawa zinafanya nini? Zinamnenepesha. Zikawa zinamnenepesha, ndo matokeo yake akawa kama vile, lakini hazikufanya kazi yoyote ile kwamba oh basi zinamsaidia anapata ujauzito, anashika ujauzito vizuri, mimba haitoki. Hapana, hatujaona hayo matokeo. Tuliona matokeo tu ya vile kunenepa. Sasa ule mwili ndo ukawa unanilia au unamsumbua, ikabidi aende sasa India kufanya hayo matibabu ya kupunguza ule mwili. Lakini lingine zaidi alilozungumza ni kuhusiana na yule Patrick. Hope wengi mnamuelewa na stori zake nyingi mlizisikia mpaka kipindi kile Wema mpaka akaenda mahakamani kisa zile picha tu za wao za nanilia za undani kuvuja kwenye mitandao ya kijamii. So Wema yeye mwenyewe amekuja kusema yani kwamba alikuja kwake huyo Patrick, alikuja kwake kwa kumrubuni. Unajua vile mtu anakuja design fulani hivi, mtu anakuja kwako kwa vile yani ni kwamba anakuongopea, anakuongopea, anakudanganya, anakurubuni, unajikuta naye unaingia kwenye 18 zake. Kumbe ni kwamba tu yeye anakushawishi tu vile ili uingie, kwa sababu anakuona kabisa huyu nikimwendea kichwa kichwa hawezi kanaelewa, alafu yeye ukizingatia yeye ni star. Kwa hiyo akamrubuni, akamwambia kwamba yeye ni mfanyabiashara mkubwa, anadili na issue za madini, hivyo atamuunganisha na yeye na biashara za madini. Na ukisikia tu madini wewe mwenyewe lazima ushtuke, kwa sababu madini yana pesa, alafu hakuna mtu ambaye hapendi pesa dunia hii. Kwa hiyo alivyosikia madini atamuunganisha na biashara za madini, alafu na yeye vile alivyomwambia ni mfanyabiashara mkubwa, kwa hiyo Wema akamwamini kiasi cha kwamba akaeni akampa moyo wake na maisha yake, mambo mengine yakaendelea, jamaa akamtawala, akatawala maisha yake hadi wakawa wapenzi na vitu vingine kama hivyo, mpaka zile picha kumbe alizivujisha yule jamaa. Yani zile picha akazivujisha yule jamaa, akasema oh, unajua vile ukiwa kwenye mahusiano na star na wewe unataka kuonekana kwamba mimi niko na star bana Wema na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo alivyoingia kwenye yale mahusiano akaamua kuvujisha sasa zile picha ili watu waone kabisa anachokifanya na Wema. Sasa Wema ili alivyoona vile sasa, ili na yeye ajisafishe aonekane kwamba haja mind wala hajaumia, na yeye akaamua kufanya nini? Kuvujisha zile picha. Yani ni kwamba naye akaamua kuposti zile picha ambazo jamaa ameziposti ili kuonyesha kwamba sijaumia wala nina namkubali vile vile future husband wangu. Sasa mwisho wa siku akaja kujutia yale yote ambayo ameyafanya baada ya kujua kwamba huyu kumbe alikuwa ni nini, ilikuwa ni njia tu ama tekniki zake alizozitumia ili kwa ajili ya kunipata, lakini aliniongopea, alinirubuni, akaita kikao na waandishi wa habari, akazungumza na kujutia yale makosa yote, akasema hatarudia tena. Lakini mwisho wa siku akasema kwamba jamaa alimtapeli, ametaja dola karibia 36,000, yani yule Patrick alimtapeli Wema dola 36,000. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba alikuwa kwa Wema for something. Yaani ni kwamba alikuwa kwa Wema kwa ajili ya kitu fulani. Alikuwa anajua ni star, alikuwa anajua huyu ana pesa. Nitamuingiaje? Akaamua kumuingia hivyo kwa njia ya kumrubuni. Aisee, Wema amepitia kipindi kigumu sana. Aisee, Wema. Kwa hiyo ndo hivyo, na yani ni karibia milioni 70 kwa ukitaja kwa pesa za huku Tanzania, dola 36,000 nyingi sana. Kwa hiyo amesema kabisa Wema hakuna mtu ambaye anamchukia maishani mwake kuliko kitu chochote kile kwenye dunia hii kama huyo Patrick. Yani Wema anamchukia Patrick, Patrick hataki hata kumsikia wala kumuona. Lakini pia cha mwisho amegusia kuhusiana na mahusiano yake ya sasa. Anajua watu wengi sana tunajua kwamba huyu Wema yuko kwenye mahusiano na yule Danzaki ambaye ni rubani. Sasa hapa amezungumza, amesema kwamba yuko kwenye mahusiano na mahusiano yake yako very serious, na mtu ambaye anadate naye ni kwamba ni mwanachuo, amemaliza chuo. Sasa hapa ndo uanze tena wewe kuumiza kichwa chako kwamba huyo mtu ambaye yuko na Wema kwenye mahusiano anapendana kiasi, kwa Wema mwenyewe anakuambia nampenda, nampenda, nampenda sana, na ni mwanafunzi ambaye amemaliza chuo. Sasa wewe mwenyewe ndo utajiuliza kwamba ndo huyu jamaa rubani Danzaki ama ni yupi? Na je, Danzaki amemaliza chuo kama anavyosema huyu au ni vipi? Kwa sababu hatujui real story, yani hatujui full story ya Danzaki ama yule rubani, hatujui. Kwa hiyo huenda ikawa ndio hiyo, japokuwa yeye mwenyewe hajamtaja kwamba ni nani, ni nani, anaishi wapi, anatokea wapi, anafanya shughuli gani, yeye mwenyewe hajamtaja, ila tu amesema kwamba yuko kwenye mahusiano ambayo ni serious na wanapendana, na huyo mtu ambaye yuko kwenye mahusiano ni mwanafunzi ambaye amemaliza chuo. So hakuna anayejua kama ni huyu Danzaki ama ni nani, ila story ndo hiyo hapa bana. Wema ameamua kufunguka kupitia nani yake. Ukipata muda wewe nenda kwenye application yake, nenda kule kai download, then sikiliza hiyo story, I mean hiyo interview yake. Amezungumza mambo mengi sana ambayo sisi wenyewe tulikuwa hatuyajui, na hata kama tulikuwa tunayajua basi sio kiundani ama sio kwa ukweli ule ambao ameusema yeye. Unajua unaweza kuongea mengi kuhusu mtu fulani, unaweza kumuongelea mtu fulani, lakini sio yote ambayo Ni ya ukweli kuhusu yeye. Ina maana ukweli wote, kitu chochote kile anakijua yeye. Sisi tutazungumza tu kile ambacho tumekisikia au ambacho tunakijua kidogo, ila kila kitu anacho yeye. Kwa Wema ameamua kufunguka, yani mwaka huu hapa ameamua kuanza nao hivyo, yani kwamba anataka Wema awe Wema msafi kabisa, yale ambayo mlikuwa mnafikiria machafu juu yake ameyaweka ukweli, yani kwamba hivi, yani kaanza mwaka tu na hivi na kuweka ukweli juu ya maisha yake. Nimependa sana. Yani hapa ina maana unapata kumjua kwamba who is really Wema. Iko hivyo bana. Nini mtazamo wako? Utadropisha comment yako, yani utatoa maoni yako kuhusiana na hii story ya Wema, lakini vile vile usisahau kushare, kulike na kusubscribe pia. Sana la ziada ni kutakia wakati mwema.